Tumewaita hapa sisi klabu ya Young Africans kushirikiana na wenzetu wa NIC. Kubwa ambayo tumekuja kueleza hapa ni kickoff ya jambo ambalo tulikuja kulizindua siku chache zilizopita. Kama mnakumbuka vizuri, Young Africans ilisaini mkataba na NIC na NIC rasmi wakawa wadhamini wa tuzo ya mchezaji bora wa mwezi wa klabu ya Young Africans. Tulifanya hafla kubwa na mengi tuliyozungumza siku ile. Mambo makubwa mawili ambayo yalikuwa bado hayajazungumzwa ni wachezaji gani ambao watagombea tuzo kwenye mwezi huu, wanapatikanaje hawa wachezaji na wanapokea shilingi ngapi? Waandishi wa habari, ni swali la wachezaji wanalipwa shilingi ngapi baada ya kushinda, mliuliza kwa wingi kama ni wakwa zenu hao. Kila mtu Bwana Karimu alikuwa anauliza akishashinda anapewa nini? Sasa leo tunaye hapa ndugu yangu Karim Meshak ambaye atakuja kutugea majibu ya swali hilo. Mchezaji anayeshinda tuzo ya mchezaji bora wa mwezi wa NIC anapokea zawadi ya shilingi ngapi na nini kingine ambacho NIC watakuwa wamekiandaa kwa mshindi huyo. Lakini kwa upande wetu Young Africans tutakwenda kueleza jinsi wachezaji hao wanapatikana na mwezi huu tupatikana wachezaji wangapi na jinsi ya kuwapigia kura wachezaji hawa ili uweze kusababisha mmoja kuwa mshindi wa mchezaji bora wa NIC wa mwezi wa 10. Na pamoja wachezaji hawa wanapatikana vipi? Baada ya kusaini contract na NIC, klabu ya Young Africans iliunda kamati maalum, kamati ambayo imejaa wataalamu wa masuala ya mpira ambao kazi yao ni kufanya tathmini ya michezo yote ambayo Yanga tumecheza kwa mwezi husika, na baada ya kufanya hiyo tathmini wanaleta mapendekezo ya majina matatu ambayo sisi sasa tunayapeleka kwa wanachama, mashabiki na wapenzi wa Young Africans kwa ajili ya kuwapigia kura. Lakini pia hata timu nyingine, unajua sisi Yanga level tuliofika ni level ya kuburudisha mpira wa Tanzania. Kwa hiyo inawezekana wewe ni Njombe mji, lakini kuna mchezaji wa Yanga amekuburudisha, unaruhusiwa pia kumpigia kura. Kwa hili jopo la wataalamu ambalo lilichaguliwa na rais wa klabu ya Young Africans kushirikiana na kamati yake ya utendaji kwa mwezi huu wa 10 limeleta majina matatu ambayo ndiyo yanaingia sasa kwenye kinyang'anyiro cha kuwania tuzo ya mchezaji bora wa NIC kwa mwezi wa 10. Majina haya ni kama yafuatayo. Yupo Stephane Aziz Ki, yumo Dickson Job, yumo Maxi Mpia Nzengeli. Vichwa viliwauma kamati karibu kutafuta majina matatu. Vichwa viliwauma kamati kutafuta majina matatu ambayo yanaingia kwenye kinyang'anyiro cha kumtafuta mchezaji bora wa NIC kwa mwezi wa 10. Narudia, ameingia mwamba wa Ouagadougou Stephane Aziz Ki, ameingia Dickson Job, kijana huyu kutoka Morogoro, fanya kazi nzuri ambayo kamati imeona kwa mwezi huu anastahili kwenda kwenye kinyang'anyiro cha kupigiwa kura na wanachama. Watatu ni Mbappe wa Kongo, Maxi Mpia Nzengeli. Sasa kazi ibakia kwenu wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans na Watanzania kwa ujumla, kuwatusaidia sisi Yanga na kuwasaidia NIC. Nani anastahili kuwa mchezaji bora wa Yanga kwa mwezi wa 10? Yaani wewe kumbuka mechi zote za Yanga zilivyokuwa kwenye mwezi wa Oktoba, alafu kumbuka nani unasema huyu anastahili kuipata hii zawadi. Ukumbuke hii ni zawadi ya kwanza. Najua na nyinyi wanachama vichwa vitawauma kutafuta nani ni mshindi wa hii tuzo. Kwa tulizeni vichwa kweli kweli. Fikirieni michezo yote ya Oktoba, alafu pigeni kura ambazo zitatugia mchezaji ambaye tukimtangaza watu wajue, wanachama na mashabiki wa Yanga wanajua goli. Walifanya tathmini vizuri wakaweza kumpata mchezaji bora wa mwezi. Sasa hayo ni majina matatu ambayo yameingia kwenye kinyang'anyiro hichi. Tunawapigiaje kura sasa? Nishamjua kuna Azizi, kuna Maxi, kuna Job. Napigaje kura sasa kuchagua mshindi wangu? Njia ya kupiga kura kuchagua mshindi ni moja tu, moja tu, na yenyewe ipo kwenye application ya klabu ya Young Africans, kwenye app ya Yanga ambayo sasa hivi kiukweli tunajivunia marekebisho makubwa ambayo amefanya na timu yetu ya technical. Ni miongoni mwa app bora kwelikweli, kwa sababu vitu vingi vimeboreshwa.
Urahisi wa kujiunga, namna ya kutumia ile user experience imekuwa rafiki kweli kweli sasa hivi. Kwa hiyo niwaambie mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans, kama ulikuwa bado haujapakua app yako, fanya sasa hivi ili uweze kupata fursa ya kuweza kumchagua mchezaji wako bora wa mwezi Oktoba. Ukiingia kwenye app ya Yanga, ukishajiunga ukajisajili, hii ni kwa mtu ambaye hana, unakwenda kwenye App Store au unakwenda kwenye Play Store, unaandika Yanga app, unaipakua ile app yako. Ukishapakua utaingia kwenye app, na ambao walisha download wako nayo kwenye simu. Sasa hivi ukiingia kwenye app yako inakuforce ku update, yaani inakulazimu huwezi kutumia mpaka uupdate. Kwa hiyo utaona nakuja ujumbe pale update, unakubali, unakwenda kuiupdate. Ukisha update app yako unalipia shilingi 2000. Ukishalipia shilingi 2000 unaenda sasa kufanya shughuli yako. Na ukishaingia kwenye app, ndugu zangu waandishi wa habari, kama mtapata vizuri. Ukishaingia hapa kwenye app, mambo haya mtu kapiga. Ukishaingia kwenye app hapa kwenye mpya zilizoongezwa utapata kuona habari ya mchezaji bora wa mwezi, lakini habari hii ikikupita unakuja kwenye menu hapa, mchezaji bora wa mwezi juu kabisa, baa kwanza unaiclick, alafu wanakuja watu watatu hapa. Sasa unaona kuna watu washaanza kupiga kura hapa. Mchuano ushaanza bwana Karimu. Naona mchuano umeshaanza kwenye application ya Yanga. Wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans, kumbe mimi naongea tayari wapo kwenye app wameanza kukiamsha. Kwa hiyo hii ndio njia pekee ya kupiga kura. Wewe ukiweka jina lako Instagram, ukiweka jina lako Facebook, ukiweka jina lako Twitter, ukimfuata Karim DM ukamtumia message, kura yako kimsingi imeharibika. Hiyo kura yako ni kura iliyoharibika. Wewe pa kufanya ni kudownload application ya Yanga kama unayo, i-update app yako, nenda kwenye menu utakuta mchezaji bora wa mwezi pale, ukikliki tu yanakuja majina matatu kama hivi, unachagua mshindi ambaye wewe unahisi kwa mwezi wa 10 anastahili kupata zawadi kutoka NIC na kuwa mchezaji wa kwanza wa Yanga kuingia kwenye historia hii kubwa ya kuwa mchezaji bora wa NIC kwa mwezi wa 10. Kuna mtu anazidi kushuka hizi kura hizi. Na wachezaji mnaruhusiwa kama una marafiki zako hapa sasa, kama ndio magrupu ya shule ulikuwa uchache, huu ndio muda wake. Kama Dickson Job huyo kasoma Morogoro, inawezekana Mvumero Primary School saa hizi inabidi atume pale posta, bwana pigieni kura. Kama alikuwa wachache ndio kivumbi na jasho sasa. Kwa wachezaji pia na nyie mnaruhusiwa kufanya promotion zenu, kuhakikisha mnawashawishi, mnawaconvince wanachama wa klabu ya Young Africans wakupigie kura uweze kushinda hii tuzo kutoka NIC. Tayari naamini mwanachama umeshafahamu majina matatu ambayo yameingia kwenye kinyang'anyiro, umeshafahamu jinsi gani ya kuweza kumpigia kura mchezaji wako bora wa mwezi, na swali la tatu ni zawadi gani atapata mchezaji huyu baada ya sisi kumchagua. Na swali hili kwa heshima kubwa naomba nimkaribishe ndugu yangu Karim aweze kulielezea vizuri kutoka NIC mambo gani umetuandaa. Nami naamini Karim umefanya tathmini yako vizuri, umeshaona timu nyingine wachezaji wakichaguliwa kwa mwezi huo wanapewa shilingi ngapi. Sisi kama Yanga hatupendi kujifananisha na timu ndogo, tunataka kibunda kiwe kikubwa na zawadi ziwe nyingi. Tuna wachezaji wakubwa ambao wakishika zawadi ya NSC akibaki nayo, basi ni zawadi ambayo inakuwa na kumbukumbu kubwa kwenye kari yake.
Kama ilivyo Young Africans kuwa ni klabu ya kihistoria na NIC Insurance ni kampuni ya bima ya kihistoria, kwa sababu hauwezi kuzungumza historia ya bima hapa nchini bila kuizungumzia NIC Insurance. Sasa kueleza vizuri ni kwamba tuzo ya mchezaji bora wa mwezi wa NIC Insurance tumezingatia vitu vingi sana. Tumezingatia ubora wa NIC Insurance yenyewe kama brand, tumezingatia ubora wa Young Africans na yenyewe kama brand na historia yake, lakini tumezingatia mchuano mkali wa wachezaji wazuri ambao wanaigombania hii tuzo. Lakini cha tatu ni kwamba tunataka kutengeneza historia nyingine mpya ya tuzo za mchezaji bora wa mwezi. Ali umezungumza vizuri kusema kwamba Haiwezi kuwa nimefanya utafiti kweli kuangalia wanafanyaje kwenye wachezaji bora wa timu zingine, lakini pia sijaishia hapa tu, nikaenda mpaka nje ya Tanzania kuona ni aina gani ya tuzo ambazo nchi zilizoendelea zinatoa. Kwa NIC Insurance, cha kwanza tutatoa tuzo, tutatoa zawadi ya fedha ya kiasi cha shilingi milioni 4 kwa mchezaji bora wa mwezi kutoka Young Africans. Hii ni zawadi ya kwanza.
Sio wa kizungu hiyo kaka. 4 million.
Mzee, yani hii zawadi unaweza ukiipata unaweza kwenda kununua ST pale na ukamaliza. Kwa hiyo ni zawadi kubwa ya kwanza ya kihistoria hapa nchini. Hakuna timu ambayo inatoa zawadi ya mchezaji bora wa mwezi ya kiasi hicho kwa timu, kwa level za club. Lakini hatujaishia hapo, tukasema hii fedha mchezaji anaweza kaamua kuifanyia chochote, nini kinabaki kwenye kumbukumbu yake? Kwa hiyo kutakuwa kuna trophy au tuzo ambayo sasa mchezaji ataenda kuiweka kama ambavyo nchi za wenzetu mchezaji anapewa kiatu, umeona, anapewa kaina fulani katuzo ambako anaendelea kuikumbuka NIC Insurance kwamba niliwahi kuwa mchezaji bora NIC Insurance na nimeingia kwenye historia ya kuwa mchezaji bora wa kwanza kutoka NIC. Kwa hiyo kuna tuzo ya shilingi milioni, kuna zawadi ya shilingi milioni 4 kwa mchezaji, lakini pia kuna trophy ambayo mchezaji ataenda kuweka kwenye kabati lake, kama ambavyo tunaweka zile ndoo zetu pale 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 GSM, ndivyo ambavyo mchezaji wa NIC Insurance wa mwezi atakuwa na katuzo ambapo ataweka kwenye kabati lake kama anavyoweka zile medali na hivyo ambavyo itakavyokuwa kwenye tuzo ya kutoka NIC Insurance. Lakini mchezaji huyu sasa hii ataipata lini hii tuzo yake na fedha yake? Kwa sababu umesema watapiga kura, kwa hiyo hizi kura ni za kuanzia leo au kuanzia sasa mpaka ulivyotangaza mpaka Jumanne. Kwa hiyo Jumanne ndipo ambapo tutatoa zawadi ya mchezaji bora wa mwezi pale Avic Town. Kwa hiyo tutawaalika tena waandishi mfike pale kwa ajili ya kumjua sasa au kushuhudia namna ambavyo mchezaji anakabidhiwa tuzo ya mchezaji bora kwa maana ya fedha taslimu shilingi milioni 4 na ile trophy kingao ambacho ataenda kutengeneza kabati lake kwa ajili ya kukitunza. Lakini hii inamaanisha nini? Moja, tunataka tukuze mpira wa nchi yetu. Mbili, tutaikuzaje? Tunakuza kwa kuongeza hamasa wachezaji, maanake milioni 4 mzee, hamna mchezaji ambaye hataipata milioni 4. Kuna timu zingine milioni 4 hiyo ndo mshahara wa mwezi wa mchezaji. Kwa hiyo sisi tunampa tuzo ya kuwa mchezaji bora wa mwezi wa shilingi milioni. Kwa lazima mje mshuhudie kweli hicho ambacho kimetokea, lakini hiyo zawadi ya milioni 4 itaongeza motisha, itaongeza motivation kwa wachezaji wa Young Africans, kwa maana hakuna mchezaji atakubali kuikosa milioni 4 kila mwezi na kuongeza kwenye kabati lake, kuongeza aina ya tuzo zingine ambazo zina sifa za kimataifa kwa ajili ya kupendezesha kabati lake na kuweka kumbukumbu ya maisha yake. Tunapiga kura umesema kwenye app ya Young Africans. Lakini nikwambie, ukimaliza kupiga kura kwenye app ya Young Africans, nenda ukadownload app nyingine ya NIC Kiganjani ili uweze kukata bima ya gari lako, uweze kukata bima ya pikipiki yako, uweze kukata bima ya bajaji yako, uweze kukata bima ya nyumba yako, uweze kukata bima ya shamba lako la kilimo ambapo unafanya shughuli zako. Kwa hiyo NIC ni ya kidijitali kama ilivyo Young Africans ya kidijitali. Karibuni sana NIC Insurance, ndio maana tunasema sisi ndiyo bima.